Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amepinga vikali pendekezo la rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba Canada iwe jimbo la 51 la Marekani. Akijibu kwa ukali, Trudeau alisema hakuna nafasi hata chembe ya mataifa hayo mawili kuungana. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari katika makazi yake ya Mar-a-Lago Jumanne, Trump alisisitiza maono yake ya kuunganisha Canada na Marekani, akidai kuwa hatua hiyo itaimarisha usalama wa kitaifa. Ukiondoa ile mipaka isiyokuwa ya asili na uangalie hali hiyo, itakuwa jambo kubwa, Trump alisema. Kauli za Trump zinakuja sambamba na tishio la kuweka ushuru mkubwa kwa bidhaa za Canada ikiwa nchi hiyo haitoimarisha usalama wa mipaka yake. Alionyesha wasiwasi kuhusu dawa za kulevya zinazovuka mipaka ya Mexico na Canada kuingia Marekani, ingawa data inaonyesha kuwa mihadarati mingi hupatikana mpakani mwa Marekani na Mexico. Wachumi wameonya kuwa ushuru huo ambao unaweza kufikia asilimia 25 utakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Canada. Biashara kati ya mataifa hayo mawili ni kubwa na bidhaa za huduma zenye thamani ya dola bilioni 2.5 zikivuka mpaka kila siku mwaka 2023. Serikali ya Trudeau imeahidi kulipiza kisasi kwa ushuru wa Trump, huku waziri mkuu akisisitiza faida za uhusiano wa kibiashara. Wafanyakazi na jamii katika nchi zetu zote mbili wananufaika kwa kuwa washirika wakubwa wa biashara na usalama, Trudeau aliandika kwenye X Jumanne hii. Tishio la ushuru linajitokeza wakati mgumu kisiasa kwa Canada. Jumatatu, Trudeau alitangaza kujiuzulu kama waziri mkuu, ingawa atasalia madarakani hadi chama cha Liberal kitakapochagua kiongozi mpya mwishoni mwa Machi. Wakati huo huo, bunge la Canada limeahirishwa hadi Machi 24 ili kuruhusu mpito huo wa uongozi. Hata hivyo, viongozi wa majimbo wanachukua hatua za kushughulikia hali ya kiuchumi inayozidi kuwa ngumu. Waziri Mkuu wa Ontario Doug Ford alimtaka Trudeau kutumia muda wake uliosalia ofisini kushirikiana na serikali za majimbo kukabiliana na tishio la ushuru la Trump. Ford alisisitiza uhusiano wa kiuchumi wa karibu kati ya Ontario na Marekani, hasa katika sekta ya magari na nishati. Tunawasha taa kwa nyumba na biashara milioni 1.5 kwa Marekani, Ford alisema, akionya kuwa Canada italipiza kisasi kwa nguvu ikiwa ushuru huo utawekwa. Waziri Mkuu wa British Columbia David Eby alitangaza kuwa viongozi kadhaa wa majimbo ya Canada watasafiri hadi Washington DC kushawishi dhidi ya ushuru huo unaowezekana. Trump pia alikosoa utegemezi wa Canada kwa msaada wa kijeshi wa Marekani, akisema kuwa bajeti yake ya ulinzi haitoshi. Canada ikishinikizwa kufikia lengo la matumizi ya NATO, imeahidi kuongeza bajeti yake ya ulinzi kutoka dola za Canada bilioni 27 hadi dola bilioni 50 ifikapo mwaka 2030. Ili kushughulikia wasiwasi kuhusu usalama wa mipaka, Canada imetangaza hatua mpya ikiwemo ufuatiliaji ulioboreshwa na kuanzishwa kwa kikosi maalumu cha kushughulikia uhalifu uliopangwa wa kimataifa. Waziri Mkuu Ford pia alikataa pendekezo la Trump kwamba Canada iwe jimbo la 51, akisisitiza umuhimu wa kudumisha mamlaka ya Canada na uhusiano thabiti wa kibiashara na Marekani. Ujumbe wangu ni tushirikiane, tujenge uhusiano thabiti wa kibiashara, sio kudhoofisha, Ford alisema. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.